Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, leo insha Allah mtaniruhusu insha Allah tuzungumzie shurutu za udhhiya, sharti za mnyama anayechinjwa. Sharti zake ni zipi? Aliulizwa Sheikh Fadilatu Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah an shuruti al-udhhiya faajaba rahimahullah biqawlihi shurutu al-udhhiya minha ma yataallaqu bilwaqt, kwamba kati miongoni mwa sharti za udhhiya miongoni mwazo ni zile ambazo zinafungamana na wakati, wa minha ma yataallaqu binafsi al-udhhiya, na zile zingine sharti zingine zinazofungamana na mnyama mwenyewe, yani mnyama yule mnyama anayechinjwa. Ama akaelezea masala ya wakati, asema ama alwaqt fa inna al-udhhiya laha alwaqt muhaddad la tushra qablahu wala ba'dah, kwamba udhiya amewekewa wakati maalum ambaye haipaswi kutangulizwa wala kucheleweshwa. Naam. Wa waqtaha, na wakati wake, min firaghi salat al-Eid ila maghrib ash-shams al-lailati ath-thalitha ashara fatakun al-udhiya, yani asema ama wakati wake ni kule mtu kuondoka katika musalla, yani baada ya swala ya Eid mpaka siku ya tatu jua litakapozama. Fatakunu al-ayyam arba'a, siku ni nne, zinakuwa siku ni nne. Siku ya kwanza ni ile ambayo watu hushirikiana katika ibada ya swala, ni ambayo hiya yaumul Eid, ambayo ni siku ya Eid. Wathalitha ayami baada, na zile siku tatu ni siku ya 11 na 12 na 13, kama Mtume alivyohusia kwamba ni siku ya kula na kunywa. Faman dhaha fi hadhihi almudda laylan au naharan fa udhiyatahu sahiha min haythu alwaqt, yule atakayechinja muda huo usiku au mchana, basi udhiya wake atakuwa yuko sahihi kulingamana na wakati. Wama dhaha qabla salah fashatahu shata, na atakayechinja kabla ya kuswali swala ya Idi, basi mbuzi wake ni mbuzi wa kawaida tu, mbuzi wa nyama, na inapaswa awe ni mwenye kuchinja tena, yani arudie kuchinja tena mbuzi mwingine. Waman dhaha ba'da ghurubi shamsi fi yaumi thalith lam tujzi anil udhiya Allahumma in kana Allahumma an yakuna ma'dhura, na atakayechinja baada ya kuzama kwa jua katika ile siku ya tatu ya mwisho, yani magharibi yakiingia, alafu akachinja, basi mnyama wako hatohesabika kama mnyama wa udhiya. Labda tuseme ikiwa utakuwa na udhuru wa kueleweka katika dini, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakusamehe. Insha Allah tutaishia hapo na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu wenye kusikia mema na kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.